Daktari Samia pia anatujengea barabara Olasiti kule kilomita 4, mkandarasi pia yuko site. Anatujengea barabara pia kwenye eneo letu lile la kwenda stand ya Golden City, mkandarasi pia yuko site. Umesema vizuri hapa. Rais Samia anatujengea pia uwanja wa kisasa, uwanja wa Afcon bilioni 286. Na juzi mchakato ambao ulianza kuuchagiza wewe ulipoingia tu mara ya kwanza, nakumbuka hoja yako kubwa ya kwanza ilikuwa ni barabara, na ukataka tushirikiane kujenga hoja ili tupate barabara za ziada kiasi cha kilomita 50. Kazi ya kwanza tumeianza juzi Dodoma, baada ya wewe kujenga msingi kwenye jambo hili. Tunataka tupate barabara za lami kwenye uwanja wa Afcon kati ya Olmot yote ile, barabara ya Njoro, barabara ya kutoka bypass na maeneo mengine yote ambayo wenzetu wa TARURA wameyapendekeza ili kazi iweze kwenda vizuri zaidi. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi najua tarehe 3 anakuja katibu wetu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Daktari Nchimbi, na atafanya pia mkutano wa hadhara hapa hapa kuanzia saa 8 mchana. Naomba wananchi wote tuliohudhuria hapa na wale wasiokuwepo tuje tuungane na katibu mkuu wa chama chetu ili tuendelee kupata taarifa za ilani na tupate pia matokeo ya kazi kubwa na kazi nzuri ambayo tayari mkuu wetu wa mkoa ameshaianza. Kwenye kumalizia, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi leo nimefarijika sana. Nimepata amani. Najiuliza, ungekuwepo miaka miwili iliyopita tungekuwa na Arusha ya namna gani? Angalia changamoto zilizojitokeza hapa. Ndio maana wakati unapewa taarifa asubuhi, kuna kiongozi mmoja alisema eti mambo hayaendi kwa sababu ya mgogoro wa mbunge, baraza la madiwani na wataalamu. Haya mliyoyaona yote, kuna sehemu mbunge anaingia hapa. Naomba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi sasa hivi baada ya kuridhika na kazi yako nimetulia, wasinichokonoe. Wasinichokonoe, wasinifatefate na watimize wajibu wao. Mheshimiwa DC alitakiwa akuambie kwa nini mambo kwake hayaendi, asimsingizie mbunge. Mimi sio mtendaji wa serikali, mimi ni mwakilishi wa wananchi. Hiyo ni ishara pia kwamba ameshindwa kuwasimamia wataalamu. Ndio maana mkuu wa mkoa leo unafanya kazi za kwenye wilaya, mambo yote alitakiwa yeye awe ameyamaliza. Kwa hiyo naomba Mheshimiwa mkuu wa wilaya, mimi namuheshimu sana na nimejitahidi kumkwepa sana kwenye kazi zake, kwa sababu nataka amani kwenye jimbo letu, nataka maendeleo. Kwa hiyo namuomba asinichokonoe, kwa sababu sina mpango wa kugombana naye na asinilazimishe kugombana naye. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mimi nakuunga mkono kwenye kazi unayofanya ya kupambana na wezi, kazi ya kupambana na mafisadi, kazi ya kupambana na wavivu. Tunaopata hasara ni sisi, mimi na madiwani na wenyekiti wa serikali za mtaa na marais, tutakwenda kuomba kura kwa wananchi. Mambo yasipokwenda haya, tutakaopata hasara ni sisi. Nilivyokuwa nasema Arusha kuna wizi, Arusha ni shamba la bibi, mambo hayaendi, walikuwa wanasema Gambo ni mbaya. Sasa leo wamekuja kiboko yao, mpigieni makofi. Na mimi naungana kabisa na wewe, unaposimamia haki, unaposimamia ukweli, utapigwa vita na majungu kwenye kila kona ya nchi. Lakini wanaosimamia haki mlinzi wao huwa ni Mungu na wala sio binadamu. Nataka nikwambie Mungu ataendelea kukulinda, endelea kuchapa kazi, tetea watu wanyonge hawa. Na hakuna atakayefanya kazi milele. Tutafanya kazi kwa kipindi ambacho Mungu ametukadiria. Muda tutakaopewa, hata kama ni masaa 24, lazima kazi ya Mungu ifanyike. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi binafsi, kwa sababu pia baada ya mkutano wako huu na mimi pia baada ya pia mkutano wa katibu mkuu, nitaandaa pia mkutano wa kijimbo wa kuja kuwaeleza wananchi maendeleo mbalimbali. Nisingependa nitumie fursa hii kupoteza muda mwingi sana. Nataka niwaache wananchi wenzangu watumie fursa ya kujimwaga na kumwagika ili waweze kusema changamoto walizokuwa nazo, na mimi niko na wewe mpaka tufike mwisho wake. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, baada ya kusema hayo, nashukuru sana, na ndio Mheshimiwa DC, tufanye kazi, acha chokochoko.
Arusha oye! Hawa ni watani wa jadi, wanajuana hawa. Sasa Mheshimiwa mbunge hapa akataja barabara.
Tena barabara moja akasema tu mkandarasi anatakiwa kuchepusha ili kuwapa nafasi ya uaweni wananchi, si ndio? Barabara ipi ile? Ni ole Sinoni. Mtu wa TARURA yuko wapi? Hivi polo staki, tunakubaliana hapa hapa. Kumbe kuna watu wengi hivi. Haya, nataka mtu wa TARURA atusaidie hapo. Ile ombi la mheshimiwa mbunge limefikia wapi?
Tulishatoa maelekezo kwa mkandarasi.
Ameanza.
Ameanza upande wa huku na wiki ijayo atafanya barabara ya culvert ambayo ndo Mheshimiwa mbunge amesema.
Ameanza.
Ndio ameanza kwa
Blaza, tutaahirisha huu mkutano twende.
Mheshimiwa mkuu wa mkoa, barabara yenyewe tumepita, ndio pale uliona anamwaga kifusi na kuna sehemu anasambaza kwa upande wa huku. Barabara iliyobaki ni hiyo ya culvert ambayo ataifanya wiki ijayo.
Ambao anaanza lini? Haya. Barabara zako nazo ngapi ambazo zinajengwa na mradi wa TACTIC?
Barabara mbili za TARURA na moja ni ya TANROADS.
Spidi imefikia wapi?
Kwa hizi barabara za TARURA tupo 25% kwa Olasiti na 15% kwa Engo Sheraton.
Sasa yote 9 10 spidi. Tunaweza tukaingia tena kwenye mgogoro wa hela kuondoka. Kakaangu, hatutaki tena ile fanya nini? Hatutaki tupo, yani hela tunayo, tunaenda taratibu, alafu mwisho wa siku au watu wanakuja kuanza kudai. Nilikuwa namtania siku moja lasi pale. Kwa manyumba ya mkoa pale wanajenga, hawamalizi. Kila siku wako kwenye ujenzi. Sasa nyinyi mnataka ikija kuisha hela zimeshaondoka, alafu mseme mkuu wa mkoa anadai ile, anakuja mwananchi kama mheshimiwa mkuu wa mkoa, kwenye nyumba unaokaa yenyewe sijalipwa. Itakuwa na faida kweli? Jambo la pili, tulishakubaliana kando kando mwa barabara tengenezeni na mwashawishi walioko kwenye hizo barabara waweke pavement. Mmeanza mpango.
Tumeshaandika barua kwa kampuni kama 14 hivi, na ambao wameshatujibu ni kampuni tatu: Hanspo, Spanish Tiles na watu wa chuo cha uhasibu tulikwenda, ambao wenyewe wameshaleta mipango yao na tumeshaithibitisha, na kwa Hanspo wameshaanza kufanya.
Katika 10 wamejibu watatu.
14 ndio wamejibu watatu.
Hamjawatafuta bana.
Tuliwatafuta tukawapelekea barua ofisini kwao mkuu.
Tafuteni, muombeni mkuu wa wilaya hapa, kuna watendaji wa kata wanaojua. Hii barabara hii imeshatolewa ahadi inajengwa ya kutoka airport kuja mpaka hapa soko kwetu hapa. Na tunategemea nafikiri bajeti ya mwaka 2024/25. Na sasa wako kwenye usanifu. Lakini kutokea hapo kwenda mpaka Impala pale roundabout haiko kwenye mradi wa kujengwa, si ndio? Manake pale inapoishia kuendelea pale ziweko pavement.
Sawa.
Lakini pia wadau wapo, watu wanaweza kufunga taa wenyewe. Jamani, huko mtaani mkipita uwe makini, kuna kamera. Tumefunga kamera ili kukamata wezi. Kwa hiyo tunaomba msije mkakamatwa. Ukitaka kuiba tafuta mkoa mwingine, huku TANASO bure. Na hiyo nimeamua kuwaibia siri kwa sababu najua inawezekana hali mbaya kabisa ukatamani kwenda kupora mahala. Tafadhali. Na ukiiba usio kaniambia mimi mnyonge, mwizi ni mwizi tu. Tumeelewana eh? Kwa brother, naomba upambane tukamilishe barabara.
Sawa.
Umeona spidi yetu?
Nimeiona.
Tutapita idara kwa idara. Tukikuta kuna mambo hayaendi, tunakula kichwa.
Sawa.
Sasa kupigwa spana na huu mwili rafiki yangu sitakuwa hatari. Unaona kama unakamua mafuta ya alizeti. Huyu hamna mtu atakaye laumu, si mwanaume mwenzangu, si ndio? Wengine ukigusa tu kidogo unaambiwa, lakini huyu brother wala hata hana shida. Kaka, kila laheri.
Asante.
Mtu wa tano yuko wapi? Tupe majibu ya ile barabara pale. Inaitwa barabara inaitwaje ile? Hii hapa ya Mwanzini. Mianzini inayoenda mpaka wilaya ya Mianzini Ngaramtoni. Imefikia wapi?
Barabara ile ina kilomita 18 Na mkandarasi amesaini kwa bilioni 22, hadi sasa iko asilimia 48. Ilichelewa,
Anakamilisha lini?
aliongezewa muda kidogo kwa sababu ya changamoto ya fidia. Barabara ile ni barabara ambayo Mheshimiwa John Pombe Magufuli alipokuja 2018 wananchi walimwahidi kumpa, waliomba barabara, wakamwahidi kwamba watatoa way leave free bila fidia. Lakini tulivyoanza mradi ule ilitokea changamoto kwamba wananchi wanasema waliotoa kibali cha barabara kujengwa hawakuwa na maeneo. Kwa hiyo
Kwa hiyo mdanganya.
ndio
Wakapatikana wenyewe.
walimdanganya. Kwa hiyo ikabidi tuanze tathmini, na tumefanya tathmini ya fidia. Kipande cha kilomita 0 mpaka 8 haikuwa na tatizo, lakini kuanzia kilomita 8 kwenda Ngaramtoni ilihitaji fidia ambayo tumefanya tathmini inahitajika jumla bilioni 3.4, na tulishapeleka wizara tukapata bilioni 1.6 na tumeshalipa. Kwa hiyo sehemu ambayo tumelipa tunaendelea nayo. Kuna kipande ambacho kimebaki hatujalipa 1.8 bilioni. Kwa tunaomba, kwa sababu hakuna nyumba, wananchi wakiachia tutaendelea kujenga kwa sababu tathmini ilishafanyika.
Asi muongee nao, mwambie tuko kwenye mchakato tukamilishe barabara na hela yenu itakuwepo.
Tulishaongea nao na mkuu wa wilaya walikataa.
Mkajikomiti kwa maandishi.
Tuliongea na mkuu wa wilaya lakini waligoma kabisa, wakasema mpaka walipwe fidia.
Basi tutafanya mpango. Kuna namna mbili tu. Kuna namna moja ya kukubaliana kwa imani, na imani bila matendo ni bure. Tutatafuta namna ya kusaidiana.